Hello, hello guys, go my good people. I greet you all in the name of God. Nawasalimu sana, habari za kazi, habari za heka heka. Leo nimependa tu kuwasalimia na kuwashukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kwa kuendelea kucomment, kushare na pia kutembelea katika chaneli yangu. Ninawakaribisha sana muendelee kuchangia, kushare na hata kutembelea chaneli yangu. Huko kuna vitu vingi vya kujifunza, lakini tunaweza kufundishana mambo mbalimbali. Karibuni sana. Wiki hii nilikuwa busy kidogo, nilikuwa nafanya shooting ya video yangu. Mimi napenda kuimba. Kwa hiyo huwa napenda kuimba, namuimbia Mungu, naimba nyimbo za kwetu za kabila. Napenda tu kuimba, kwa kweli napenda huduma ya kuimba. Kwa hiyo wiki hii nilikuwa kwenye shooting na familia yangu. Kwa hiyo nilikuwa busy kidogo, ndio maana hamjaniona, lakini hamna kilichoharibika. Bado nimeendelea kuwashukuru na kuwaombea kwa Mungu. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kutembelea kwenye chaneli yangu na kuendelea kunitia moyo. Wapo wanao comment, wananitia moyo, wananishauri. Kwa kweli nashukuru sana. Na leo kuja kwangu hapa ni kuwashukuru tu kwa sababu huwa nakuwa busy, lakini naingia kwenye channel naangalia nini kinaendelea. Nimekutana na maswali, nimekutana na ushauri. Ninakubali maswali nitayajibu na ushauri nitaufanyia kazi pale nitakapopata nafasi. Ninawashukuru sana. Tuendelee kutiana moyo, muendelee kufuga, muendelee kufanya biashara mbalimbali. Kile ambacho unakipenda utakifanya kwa moyo. Karibuni sana, tushauriane, tupeane mawazo, tuendelee kufundishana. Na hapa leo niko katika eneo tofauti sana, nipo kwenye eneo fulani la kitalii. Nimekuja kutembea mara moja. Ni eneo moja hapo ambalo tulitumia katika shooting yetu ya video, na hivi nimekuja kuwaleta watoto walau waje wa enjoy kidogo, just to make fun with them. Na kwa kuwa wanakaribia kufungua shule, basi nimeona tu wasogee nao walau kidogo wapate burudani. Ndio maana niko hapa katika mazingira kama haya. Kaona si mbaya niwashirikishe na ninyi. Ni vizuri wakati mwingine ukipata nafasi basi unawatoa watoto, hata kama pesa haipo, kile kidogo kilichopo basi unakitumia tu kuwasaidia watoto na wenyewe wafurahi, wajue kwamba wazazi pia nao kumbe wanatukumbuka. So ndio maana niko hapa leo. Hii place inaitwa Udzungwa Lodge. Ni Udzungwa Lodge and Hotel, lakini kuna shule pia hapa, chuo cha utalii kipo mahali hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyoendelea hapa. Karibuni sana, karibuni sana. Pengine ukitaka mwanao aje kusoma hapa kwenye mambo ya kitalii, pia tunaweza tukawa msaada pia kwa ajili ya kukuunganisha. Maana ni chuo kikubwa kinatoa kozi nzuri na watoto wanasoma, wanafanya vizuri. Na pia pengine chuo kinaweza kufanya hata utaratibu wa kutafutia utalii. Kwa hiyo kutafutia kazi ya utalii, guide, tour guide zile wale guiders naona hapa wanasoma. Kwa hiyo karibu sana. Na hapa niko na watoto wanacheza cheza hapa, baada ya muda na watamaliza basi tutaondoka. Kama unavyowaona wale wapo kwenye ma swimming pool huko wanaogelea. Basi na mimi nawasubiri hapa, wakishamaliza wakisema we are satisfied then tunaondoka. Hii ni Udzungwa Tour Hotel and College. Kuna chuo kikubwa sana hapa cha wanafunzi. Kwa hiyo unaweza ukaleta mwanao chuoni hapa akajifunza mambo mbalimbali kama ambavyo umeona. Kwa hiyo karibuni sana. Nafikiri sasa nitakuwa kidogo nimepata nafasi ya utulivu. Tutaendelea na mafunzo yetu, kujifunza, kubadilishana mawazo ili tu tuweze kujikwamua. Hapa Udzungwa pana vivutio vingi sana. Kuna waterfalls nyingi mno ziko huko juu milimani huko. Kwa hiyo kama unataka Kuja huku, basi unaweza ukatucontact kwa kuunganisha ili uweze kupata nini, uweze kupata burudani yako, utalii wa ndani. Hapa bei nafuu kabisa, yani bei nafuu kabisa, sio kwa kusema pana mahela, hamna kitu. So you can come with your kids, with your family. As you see, mimi nimepumzika hapa na watoto wangu wanaogelea huko, basi wakimaliza tunaondoka. Karibuni sana Udzungwa Waterfalls, Udzungwa Hotel and Lodge, Udzungwa College, Udzungwa imejaa kila kitu. Karibuni sana. This is Udzungwa bwana. This is Udzungwa. Let me show you ili kwamba uweze kuona how good is it. It's a very good place kwa mapumziko pia na familia yako. You can. Very nice place. You see my kids there, they are playing. Naona watoto wangu kule wanacheza, wanafurahia mazingira mazuri sana haya. Then nataka tu nikuonyeshe, hii ndio Udzungwa Falls and Lodge, swimming pool rules and regulations. Kwa hiyo ukija hapa kila kitu kinapatikana. Hii ndiyo Udzungwa bwana. Karibuni sana. Naweza mkajifunza vitu vingi, lakini ukaleta watoto wakaenjoy. Huku ndo nimekuja kutembelea leo, kupo vizuri sana. So karibuni sana. Na hivi ni vitanda tu vya mapumziko. Ukimaliza kuogelea hapa, umechoka, unataka kupumzika, basi unapumzika hapa. You see, they are very good. They are very good. Kama unavyoviona. And they are many. Viko vingi sana. You see? Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana Udzungwa Falls and Lodge. Unaona eh? Karibuni sana, karibuni sana. Sisi huku tunakunywa maji ya mlimani tu. Karibuni sana, msiache kusubscribe, kushare, kucomment, hata kunifundisha.